Maswali waheshimiwa Bunge, tutaanza na ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Abdallah Jafari Chaurembo, mbunge wa Mbagala, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 21 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, Sera na Uratibu, Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Chaurembo Abdallah Jafari, mbunge wa Mbagala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ilitoa mkono wa pole na sio fidia kwa wananchi 12,647 walioathirika na mlipuko wa mabomu iliyotokea tarehe 29 mwezi Aprili mwaka 2009 katika kambi ya JWTZ Mbagala. Malipo haya yalitolewa kwa awamu 6 kuanzia mwaka 2009 hadi mwaka 2020. Vile vile serikali ilitoa kifuta machozi pamoja na kugharimia huduma za mazishi kwa familia 29 zilizopoteza wapendwa wao kutokana na mlipuko hiyo ya mabomu ya Mbagala. Mheshimiwa Spika, zoezi la kutoa mkono wa pole kwa waathirika lilisitishwa rasmi na serikali mnamo mwezi Machi mwaka 2020 baada ya walengwa wote waliokusudiwa kujitokeza na kulipwa.
Mheshimiwa Abdallah Chaurembo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kutokana na majibu hayo ya serikali, je, serikali haioni ipo haja sasa ya kutoa ufafanuzi kwa wananchi hao ya tofauti kati ya fidia na kiinua mgongo, kifuta machozi? Na swali la pili, je, kutokana na malalamiko ya wananchi hawa yamekuwa mengi, je, Mheshimiwa Waziri yupo tayari kuongozana na mimi jimboni ili kwenda kuwasikiliza wananchi hawa na hatimaye kutatua matatizo hayo?
Mheshimiwa Waziri, ulirejea kukaa, ulipaswa kuwa umesimama hapa hapa mpaka maswali yako yaishe. Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Chaurembo kama ifuatavyo. Nianze na la pili. Niko tayari wakati wowote kufuatana na Mheshimiwa mbunge ili kwenda kuwasikiliza wananchi, na bahati nzuri nilipata fursa ya kukutana na baadhi yao, na kwa niaba yangu alikutana nao Mheshimiwa Jafo Dar es Salaam, na tulipokea barua yao na tunaendelea kuwasiliana nao baadhi yao, lakini tutafanya hivyo ili tukawasikilize kule kule kwa sababu ndio kazi ya serikali. Lakini jambo la pili ni ufafanuzi wa tofauti ya maafa au fidia na kifuta machozi. Mheshimiwa Spika, maafa yanasababishwa na majanga, na majanga huwa si jambo lililopangwa au kutarajiwa. Majanga yanaweza kutokana na nguvu za asili, inaweza ikawa ni mafuriko au tsunami, lakini pia majanga yanaweza yakatokana na maafa mbalimbali na matokeo mbalimbali ya nguvu ambazo si za kawaida. Inaweza ikawa ni mlipuko wa magonjwa, na yenyewe hayo pia ni majanga. Kwa hiyo yanapotokea maafa, Mheshimiwa Spika, huwezi ukayawekea utaratibu wa kulipa fidia. Kwa hiyo hakuna utaratibu wa fidia kwa majanga, bali ambacho hutokea jamii au serikali huweza kutoa kifuta machozi au mkono wa pole kwa walioathirika. Na serikali ilifanya hivyo na iliwalipa kifuta machozi, lakini pia serikali ililipa kifuta machozi kiasi cha milioni 17, kiasi cha bilioni 17 milioni 464 laki 944 954. Fedha hizi Mheshimiwa Spika ni nyingi, lakini pia serikali ilishughulikia mazishi ya wale ambao walifariki katika tukio lile. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.